Kwangu mimi chama langu la kwanza, mimi tebo yangu inaanzia juu 1 mpaka 5. Wewe umeanzia 5 mpaka mimi naanzia 1. 1 bwana, mimi namweka Argentina, bingwa wa mwaka 2022. Hana kikosi chenye majina makubwa sana mastaa, lakini waliopo naamini kwamba wanaweza kafanya wonders kwa msimu huu tena 2026 wakiongozwa na King Lionel Messi, lakini ule utatu mtakatifu wa mbele na wenyewe pia unanipa shauku ya kwamba nao niwaweke kwenye listi yangu wakiwa namba 1, Lautaro Martinez, Julian Alvarez, Messi nyuma yao kidogo, lakini akina Enzo Fernandez, Rodrigo De Paul pale kwenye dimba la kati, shughuli ni mingi sana. Nico Paz wameitwa, lakini yupo bwana mdogo pia, naye jana aliingia kambani pia, Almada. Kwa hiyo wapo baadhi ya vijana ambao wamechipukia na hawana kikosi chenye majina makubwa kama nilivyosema, lakini wanaweza kashangaza ulimwengu kwa mara nyingine kama alivyofanya 2022. Chama la pili ni Ufaransa, France. Pale utatu wao wa mbele zaidi pale, usipokuwa makini shughuli ni mingi sana. Kylian Mbappe, Olise, lakini kuna Dembele pale, Rayan Cherki, Thuram umemzungumzia vizuri. Hicho ndio kimenishawishi ya kwamba niende na Ufaransa kama namba 2. By the way ni wana fainali wa mwaka 2022, ni mabingwa wa 2018 na walicheza fainali msimu wa 2022. Kwa hiyo na wao pia nawaweka kwa kigezo hicho kwamba wana safu bora ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na hao jamaa ambao nimewataja. Lakini nambari 3 pale, to be honest, namweka mtu mmoja anaitwa Portugal, Mportuguese huyu Mreno, namweka namba 3 pale akiongozwa na Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Vitinha, Joao Neves pale, namweka pia na mamba ambaye yuko pale na kiwasha vibaya sana Bernardo Silva. Kwa hiyo nao pia nawaweka kwenye tatu bora ya kwangu mimi. Kwenye ulinzi pia angalia pale Nuno Mendes yuko pale akiongozwa pia na baadhi ya mastaa kwenye eneo la ulinzi.
Tazungumza kina Diego Dalot.
Diego Dalot. Hao ni chama langu la tatu, Portugal.
Kina Veiga.
Veiga noma sana. Chama langu la nne ni Spain, ama Spania. Naweka nambari 4 wakiongozwa na mamba anaitwa Lamine Yamal, japo anaweza akakosa baadhi ya mechi, lakini namweka pale ikiwa ni kizazi upcoming generation baada ya kina Iniesta kumaliza shughuli 2010 pale. 22 haikuwa bora kwa upande wao, walipasuliwa mapema tu. Na waweka nambari 4 pale kwa kizazi cha William, Nico Williams, Lamine Yamal, wapo akina Merino wanacheza vizuri sana pale. Ni Torres, Fermin Torres kutoka pale FC Barcelona, Pedri wanaamka vizuri sana, upcoming generation inaweka pale nambari 4. Bana watano na wa mwisho, watano na wa mwisho kwangu mimi naweza nikamweka chama la Afrika, hata kama asipofika mbali, lakini namweka kwa hisani ya chama la Afrika, si mwingine namweka pale Morocco, anaanza kashangaza umma, anamweka pale nambari 5 akiongozwa na mwamba anaitwa Brahim Diaz wako pale, Ashraf Hakimi yuko pale, lakini pia na mastaa wengine ambao wameitwa, na yule jezi nambari 8 unamkumbuka? Onai naye yuko pale. Kwa hiyo kwa haraka haraka mataifa yangu matano ni haya hapo, ama ni hayo hapo. Risiti yangu inatunzwa, tutajuana mbele kwa mbele. Bwana Bravius atakuja kukanyaga hapa jioni na atataja chama lake. Mambo itakuwaje.